الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu walhadhirun, baada ya himdi na sala na salam kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunawashukuru ndugu zetu ambao mara nyingi wanatupokea hapa wakiongozana na Sheikh Abu Fudail Uthman Siddiq na ndugu zetu wengine katika talabatul ilmi kuifanya markazi hii ni kituo ambacho kinaopokea wageni hasa walinganizi katika dawa sahiha, dawa salafia. Na mara nyingi hukariri kwamba miongoni mwa marakiz ambazo zinaifanyia difaa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama dhidi ya batil, bid'a na uhizbia ni markazi hii, markazi ya al-Imam al-Allama Hafidh al-Hakami alayhi sahaib rahmatullah. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala pia nitakuwa na nyinyi ni muda huu mchache katika mazungumzo ambayo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala niwafikishe katika yale ambayo nitayasema, kuyasema yale ambayo ni ya sawa. Fa innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Ndugu zangu, miongoni mwa neema za Allah zilizokuwa kubwa ni kumpa tunu kijana wa Kiislamu katika makuzi yake akawa anakuwa kwenye sunna na akawa anakuwa pamoja na ahli sunna, hasa hasa mashekhe na maduati na talabatul ilm, kama walivyozungumza wengi katika ahli ilmi. Kwamba miongoni mwa neema kubwa kwa vijana wa Kiislamu ni kuwafikishwa kukua na walimu na kupata majamaa marafiki ambao watawalea ndani ya sunna, na kinyume chake ni mtihani mkubwa sana. Na wallahi haya ambayo yanajiri sasa hivi katika saha, mara nyingi ukitizama sababu kubwa wale wanaozungumza dhidi ya manhaji salaf ni kwa sababu hawajapewa neema ya kulelewa na mashaikh asatidha ambao wako kwenye sunna. Na mtu ikiwa amekuwa makuzi haya, makuzi ya kulelewa na walimu ambao hawako kwenye sunna, mara nyingi kwenye sairi yake, njia yake, kwenye dawa, maisha ya kawaida, tanasuku yake, kuabudu kwake, anakuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika, anafatawa hii leo kesho hii, kwa sababu haja asili, hajasoma elimu yake sahihi kwa misingi maalumu kwa mashekhe na maulama wakubwa, na hajapewa maelekezo mazuri. Ukiwatizama makhawarij na masahaba wakati wanawafanyia mijadala kina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhum, walikuwa wakiwaambia undhuru walaysa fikum minhum ahad, tizameni hapo mlipo nyinyi na mawqifu yenu, hawapo katika wao masahaba hata mmoja. Kwa hiyo kule kukaa mbali na watu wa sunna ni mtihani mkubwa sana.
Tizameni pia kisa cha Abu Musa na Ibn Mas'ud. Alipokwenda Abu Musa msikitini akawapata watu wamekaa hilaqan wakiimbishana adhkar, wama hum hasa yauduna biha at-tasbiha wat-takbira. Akarudi kule kwa Abu Abdurrahman Ibn Mas'ud akamwambia aliyemwambia, wakarudi baadaye. Lakini hujja aliyoisimamisha Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, aliwaambia nyinyi masahaba hao, yani masahaba wako wamejaa, na nyinyi mnafanya mambo ambayo wao hawajafanya mambo haya. Maana yake nyinyi mfungue mlango wa dhalala. Kwa hivyo ndugu zangu, katika neema kubwa kwa kijana wa Kiislamu ni kulelewa na walimu wa kisunna waliosomeshwa manhaji salaf na mashaikh na maulama wa sunna wa dawa hii salafia. Kinyume na hapo ndio haya leo tunayaona kwa baadhi ya watu, yuasirun wa yuqaiduna qawaidan wa usulan laysa ala nahji sahih. Ndio leo unaona watu wanaweka misingi, kanuni, wakizitumia hizo kanuni na hiyo misingi ambayo haiko katika njia ya sawa, wakiwapotezesha maulama, yudhallilun ahla alilm, yubaddi'una ahla alilm biha, wakiwabidiisha maulama kwa misingi ambayo wamekaa tu wao au wameichukua kwa watu, imma ni takfiriyin, watu wenye mfumo wa kuwakufurisha watu na maulama. Kwa mfano leo tu kwa haraka, ukitizama katika saha ya dawa, wale ambao wako nje ya mji kidogo, wako baadhi ya maduati wa kihizbi wakiwazungumza maulama wa ahli sunna kwa ubaya, bali wameshindwa namna ya kutaamali na yale makosa yaliyotokea kwa baadhi ya maulama wa sunna ambao ijtihadi zao ziko wazi katika kuidifai sunna na kuilingania sunna. Ukawakuta wengi wanaokufurisha, mfano kina Nawawi, kina Ibn Hajar, kina Al-Baihaqi, kina Suyuti na wengine katika maulama ambao maulama wa sunna wanapowazungumza hawa wanayakosoa yale makosa yao na kuyadhihirisha kwa watu, lakini wanatizama pia mchango wao kwenye dini. Tangu zamani wao wanatizama mambo hivyo. Sasa hii ni moja katika faida za kulelewa na mashehe wa kisalafi, maulama wa ahli sunna kwenye makuzi ya dawa. Neema kubwa sana inapatikana. Lakini mtu akilelewa au akawa na waiga hawa almusayyasa wana harakati na mfano wao, huyo atakuwa kila siku yeye kubadilika, kila siku aleta hili, akienda kwenye mtandao, kwa sababu yeye anasoma kwenye mitandao, akienda hapa anakuta haya, anakuja kuzungumza tena. Yeye elimu yake ni kuona fulani anafungua vitabu, anataja kitabu hiki, lakini hana misingi ya kutaamali na yale mambo yanayopatikana kwenye vitabu. Maulama wameelekeza, wametoa utaratibu wa sisi kutaamali na yale yanayopatikana kwenye vitabu, namna ya kufahamu, namna ya kuebeba, kama ni ile haki namna ya kuichukua uelewe vipi, kama ni batili iliyokaririwa tuielewe vipi, tumhukumu vipi yule aliyefanya, hali yake ikoje. Haya ni mambo yanahitaji mtu kukaa kwa mashehe wa kisalafi na maulama wa ahli sunna. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha upotovu wa watu wengi Ni sunna ya Allah kuwatahini waja wake. Pale lilipotokea tatizo au mtihani, mara nyingi huwa wanadhihirika wale watu ambao wanadhani salafia, wanaodai usalafi. Kwa hiyo hudhihirika jambo lao watu hao, ima wakawa wao yajhaluna haqiqata salafia, hawaufahamu uhalisia wa dawa salafia, au kiuhalisia wao ni mahizbi wala si masalafi. Mara nyingi inapotokea mitihani, ima akafa mtu, basi watu hao hudhihirika. Masiku ya karibuni imetokea amekufa Abu Muawiya, Allah amrehemu na amsamehe. Kupitia kifo chake wamedhihiri watu na uhalisia wao umedhihirika, na yamedhihiri mengi sana. Walikuwa kina Abu Zagari, kina Abu Mus'ab, walikuwa ni mutasattirin, wamejistiri, wamejificha kwenye safu ya salafia. Lakini mtihani huu uliopita Allah amewadhihirisha katika moja ya hali mbili, na ya pili ni zaidi, na ndiyo sawa. Imma hawajui dawa salafia au wao si masalafi, na uhalisia ni kwamba wao ni mahizbi. Kwa hiyo Allah ametudhihirishia uhalisia wao na zile tanaqudhat, vile wanavyojigonga kuonesha kwamba hawakuasili masala ya kielimu vizuri, hawakusoma misingi ya kielimu vizuri. Na ndio maana leo yatakhabatun khabta ashwa, leo wanakosea kosea, wanajigonga. Kwa mfano maneno yanazungumza Abu Musab kwamba leo asema kwamba leo mnapomkataza mtu asimsikilize mwanachuoni fulani, hivi mnataka aende wapi? Hamuoni kama mnaodhulumu hawa watu? Wewe miaka ya nyuma Abu Musab ulipokuwa ukisherehesha na kutoa fatawa za ulama dhidi ya Yahya Hajuri, wale watu walikuwa wanataka waende wapi sasa? Haya, warudishe basi wale watu waende kwa nani? Basi mwaudhulumu vijana. Sasa huyu kwa nini yatanaqab? Kwa sababu hakusoma dawa salafia vizuri, na Allah amemdhihirisha, na akawa anazungumza kwenye masala ya jarh na taadil maneno wallahi yastaghribu minha saghir, kijana mdogo anashangaa maneno haya. Maneno hayajajengwa kwenye msingi wa elimu sahihi, na alikuwa amejistiri, lakini Allah amemfedhehesha maneno yaliyojaa jahili. Kadhalika Abu Zagar kuja na kawaid na misingi ambayo ukimrudisha hapo nyuma atashindwa kujibu. Walillahi alhamd, na sisi tumefanya mihadhara juu ya madai yake kwamba eti Muhammad ibn Abdullah al-Imam wamemtetea yeye maulama, akawataja 1 2 3, wamempa udhuru. Sisi tukamuuliza maswali. Ansar Sunna Sudani ni mahizbi, hawa ansari wa kwetu pia, lakini hasa hasa wale wa Sudani. Lakini Sheikh Al-Fauzani ameulizwa suala kuhusiana na hawa Ansar Sunna wa Sudani, akasema ni katika ahli sunna na watu wasome kwao. Hao musafika wenyewe, jamaa zao wenyewe wanaoafikiana kwenye manhaji moja, walioko Sudani, mashehe zao wao wanaowakubali, wanasema Sheikh Al-Fauzani hapa amekosea, haki ni kwamba Ansar Sunna ni mahizbi, ni watu wa bidaa.
Kwa hiyo Sheikh amejitahidi, amekosea, sisi tunampa udhuru. Kina Ansaru Sunna ni mahizbi, ni watu wa bid'a, lakini yeye kwa msingi wake huu tukamuuliza maswali kwamba haya, tuambie kama mtu wa bid'a kupewa udhuru na mwanachuoni ndio tayari sasa sitozuiliwa kumzungumza na bado atabaki kwenye salafia, basi hawa pia wabakishe kwenye usalafi. Kadhalika Yahya al-Hajuri, nyinyi muamini kwamba si salafi, lakini Sheikh Al-Fauzani ameulizwa kuhusu Al-Hajuri akasema ana ma aarifu minhu illa al-khair, sifahamu kutoka kwake isipokuwa khairi. Je, tusome kwake? Akasema naam, someni kwake, istafidu minhu. Haya, wasemaje Abu Zagari? Yahya al-Hajuri kapewa udhur na nani? Sheikh Al-Fauzani. Yahya al-Hajuri atakuwa salafi? Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu mtu hajasoma misingi sahihi ya Ahli Sunna, na ndio maana unaona leo ana kauli hii, kesho ana kauli hii. Abu Mas'ud al-Ansari alimtaka Hudhaifa amnasihi na ampe wasia, akamwambia inna dhalalata haqqa dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala ya kweli ni wewe ukayakubali uliokuwa ukiyakataa au ukayakataa uliokuwa ukiyakubali. Wa iyyaka watalawuna fi dinillah, na tahadhari wewe kubadilika badilika kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija upande wa pili kwa Muhammad Bacho, hizbi uhizbia wake wadhiha. Mwanzoni alikuwa kwenye salafia kwa maelezo yake yeye, lakini hafahamu usalafi ni. Baadaye akasema kwa nini nimeacha usalafi jadida? Alikuwa kwenye usalafi ambao leo anauita usalafi jadida. Zamani Sheikh Abdul Fadhli kwake alikuwa ni nani? Ni salafi, ni hizbi? Salafi kwa sauti yake yeye mwenyewe. Leo Abdul Fadhli hizbi, salafi jadid, miaka miwili tu. Sasa ukitizama njia yake utafahamu kwamba huyu mtu ni kwa sababu hana misingi sahihi, ndio maana anabadilika badilika. Leo amezungumza hivi, kaeni baada ya wiki mbili au mwaka mmoja atazungumza vingine tena. Na ndio mtihani wanaopewa watu ambao hawajasoma taaluma sahihi juu ya misingi sahihi. Katika mtihani aliopewa Bachu na wenzake hawa wanaozungumza jambo moja sasa hivi. Kwa hiyo kusoma kwa maulama wa ahli sunna na mashekhe wa kisalafi ni neema kubwa sana, kwa sababu utapewa misingi madhubuti ya kutaamali na mambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye lazima atatutahini, atatupitisha kwenye mitihani mbalimbali kama alivyosema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Al-Allama Ibn Kathir anasema la budda an yaqida sababan min almihna yadhharu fihi waliyuhu wa yaftadhihu fihi aduwwuhu. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaacha waumini juu ya yale ambayo nyinyi wanafiki mko nayo, mpaka Allah awachengue, awabainishe wa kweli na vile vizuri kutokana na vile vibaya. Ibn Kathir akasema hapana budi Allah subhanahu wa ta'ala ataleta sababu katika mitihani, watadhihiri kupitia hiyo mitihani mawalii wake, na watafedheheka kupitia mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala maadui wa ahli al-iman. Idhan yurafu bihi al-mu'min as-sabir, Kupitia hiyo mitihani atajulikana muumini mwenye subra, wal munafiqu alfajiru, na munafiq ambaye ni muovu. Kupitia mitihani watadhihirika. Kwa hiyo tukio hili ambalo limetokea limetudhihirishia mambo mengi sana. Watu wengi ambao walikuwa wamejistiri wamedhihirika, na wengine ni mashekhe tulikuwa tukiwapenda, lakini ushirika wao, ushirikiano wao na baadhi ya watu wa fitna umekuwa uko wazi. Walhamdulillah. Kwa hiyo ni sunna ya Allah, alif lam mim, hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah amefungua hii sura na huruf al-muqatta'a, kisha baadaye akasema hivi wanadhani watu waacha wakidai wana imani na wao hawapewi mitihani? Hapana, kwa hakika tuliwapa mitihani wale ambao walikuwa kabla yao, na Allah akawatambua wale wa kweli kwenye imani, kadhalika wa kweli kwenye salafia. Wala ya'lamanna al-kadhibin, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatambua wale waongo kwenye madai yao. Wale pia walikuwa wakidai usalafi kwamba wako kwenye manhaji ya jada, wako na maulamaa na mashekhe, walikuwa wakiwataja maulamaa kwa sifa kubwa. Mitihani ilivyokuja, injarafu, wametoka, wamedhihirika. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa sisi masalafi, kwa sababu tuna maelekezo thabit, hatuteseki. Miaka ya nyuma wao hao hao ambao leo wanaleta talbis walikuwa wakiwasema maulama vizuri, kina Sheikh Rabi mwanachuoni mkubwa, Sheikh Abdullah al-Bukhari, Sheikh al-Jabiri, Sheikh al-Jami, An-Najmi rahimahullah, na wengine katika maulama wa ahli sunna. Na walipozungumza kwenye baadhi ya kadhia, waliyazungumza maneno yao na kuyasambaza maneno yao, lakini walipokuwa si watu wa kweli, Allah amewatahini na wakadhihirika. Kwa jambo lao likawa wazi, walillahi alhamdu wal minna. Kwa kina Abu Zakar, kina Mus'ab, hawa ni mahizbi washadhihirika hizbi wao. Ama baacho hadithi wala haraj, hizbi taih, hizbi ambaye hajui ashike njia gani. Leo yuko hapa, kesho hapa, leo azungumza haya, kesho haya. Jana alikuwa salafi kwa madai yake yeye, leo usalafi umekuwa ni jadid. Abul Fadhli kwake alikuwa ni salafi jana, miaka miwili si mwaka mmoja nyuma, sasa hivi hizbi. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye mutalawin, haelewi njia iko wapi. Na sababu kubwa ni kwamba hajasoma kwa maulama misingi sahihi ya kutaamali na mambo na maneno ya maulama. Kweli ni jambo la kwanza ambalo nimelizungumza sasa hivi hapa kweli. Baada ya haya maneno, zungumza maneno mengine, nayo ni kuhusiana na mauqifu yetu sisi masalafi. Kunako baadhi ya ulama maimamu, mfano wa An-Nawawi, Ibn Hajar, kina Suyuti, Al-Baihaqi na wengine katika maulama ambao kwenye vitabu vyao kuna zallat na akhta, kuna makosa wameteleza, wakakariri batil, wakazungumza bid'a, wakaandika bid'a. Hawa maulama hawa lazima tufahamu ni ipi mawqifu yetu sisi masalafi baina ya da'wa tamyi, dawa ya mumayya, Watu ambao yumituna usula da'wati salafia, baina ya watu ambao wanafisha misingi ya dawa salafia, wanailainisha misingi ya dawa salafia, wa baina ahli alghulat, na baina ya watu wenye ghulu kwenye tabdii na tafsir, wenye kuwabidiisha baadhi ya watu, hasa hasa maulama. Njia ya salaf na maulama wake ipo thabit, na maulama wamezungumza kuhusiana na hawa maulama ambao wao wana juhudi kubwa katika kuinusuru sunna wa muharabatul bid'ah, na wana juhudi kubwa na mchango mkubwa kwenye kuipiga vita bid'ah, namna ya kutaamali na makosa yao yale walioyafanya, walioyazungumza, walioyaandika kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo ahli sunna masalafi wana mawqif walioirithi kwa mashekhe na maulama wa kisalafi, wako katikati baina ya almumayya wa ahli alghulat, watu wenye tamyii na ghulat, wenye kuvuka mipaka kwenye tabdii. Almumayya amthalu alikhwan, mumayya na makundi yao mfano alikhwan almuslimin, alikhwan almuslimun, ansaru sunna na mfano wao, wa man sara ala tariqatihim. Wao mara nyingi wanakataa tabdii ambazo zinatoka katika njia yao. Wao wana njia zao, kuna zile tabdii ambazo zinatoka kwenye njia zao, sio kwenye njia sahihi. Kuna tabdii ambazo zinatoka kwenye njia zao wao wenyewe, fayarfudhuna kulla tabdii wa tahdhir, kila tabdii na tahdhir ambayo inatoka kwenye njia yao wao wanaikataa. Wa in kana hadha at-tabdi'u fi al-mawdi' al-munasib, hata kama itakuwa hiyo tabdii uko kubidishwa kwa huyo mtu ni mahala stahiki, mahala munasib. Na hawa ni wengi sana katika zama zetu leo. Wa ana saqra'u lakum kalam al-allama Rabi' bin Hadi bin Umair al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, alipokuwa akimfanyia raddi Abdurrahman bin Abdul Khaliq. Shekhe alikuwa akimwambia Abdurrahman bin Abdul Khaliq, wewe leo hii tatadhaharu bimuharabati takfir, sha'nuka sha'nu kathirin min du'ati al-qutbiyyah. Leo wewe unajidhihirisha kupiga vita ukufurishaji, jambo lako wewe ni jambo la wengi katika maduati wa al-qutbiyyah, wafuasi wa Sayyid Qutb, na jambo lako wewe ni jambo la al-ikhwaniyah, ikhwan al-muslimin. Wewe unawatetea watu, yani wewe wajidhihirisha kuwakufurisha baadhi ya watu, lakini wakati huo huo tudafiu anil qutubi at-takfiri, unamtetea Sayyid Qutb ambaye yeye ni mkufurishaji mkubwa. Wakati huo huo unapiga vita ukufurishaji, lakini wakati huo huo wamfanyia difai al-Qutubi, Sayyid Qutbi ambaye ni takfiri, ashaddu ma yakun min difai min ad-difa', tena zaidi difai yako kumuhami kwa Sayyid Qutb ni zaidi, na huyo huyo ni takfiri ikhwani. Kisha shaka akasema hivi, hadha liannaka lam tuthbit au lam tandhabit bimanhaj salaf, hii ni kwa sababu wewe haujaidhibiti vizuri manhaji salaf fi qadaya an-naqdi ay al-jarh wa at-ta'dil, kwenye kadhia hii ya kuwakosoa na kuwajeruhi watu na kuwasalafisha watu haujadhibiti vizuri msingi huu, ndio maana unajigonga gonga wewe Abdurrahman bin Abdul Khaliq. Kadhalika hivyo hivyo tunasema sisi kumwambia Bachu na jamaa zake, yani Muhammad Bachu na jamaa zake. Hii ni kwa sababu Hawajadhibiti misingi sahihi ya jarh na taadil. Ndio hapo nyuma nikasema hawajasoma misingi sawa sawa. Wala fi tabdil man yastahiqu at-tabdi' wa at-takfir man yastahiqu at-takfir. Hawajadhibiti msingi wa kumbidiisha anastahili kubidiishwa, kumkufurisha anastahili kukufurishwa. Haujaudhibiti vizuri msingi huu ewe Abdurrahman bin Abdul Khaliq. Kisha Sheikh akasema wa yara an-naqidu al-basiru annaka tatakhabbatu fi hadhihi al-qadaya yaminan wa shimala. Lakini mtu aliyedhibiti misingi anaona kabisa wewe unavyoanguka unakwenda kulia kushoto, wa suudan wa hubutan, unapanda unaanguka kwenye kadhia hizi, kwa sababu haujadhibiti vizuri misingi ya dawa salafia, hasa hasa kwenye msingi wa jarh na taadil. Jarh li ahli al-batil wa ahli al-bid'ah wa ta'dil li ahli sunna salafiyin. Haujadhibiti msingi huu vizuri. Kadhalika Muhammad Bachu, haya mabadiliko na migongano ni kwa sababu hajasoma msingi huu vizuri, na misingi dawa salafia hajaisoma vizuri, anaokota okota tu hapa na hapa. Basi ndio maana maajabu kila siku yanaonekana kutoka kwake, ukimpima hasa hasa kwenye kuwatambua hawa maulama niliowaashiria hapo nyuma. Aina ya pili ni wale ambao ni ghulatu tabdhi, wenye kuvuka mipaka kwenye kubidiisha, bimaana annahum yubaddi'una al'alima bimujarradi wuqu'ihi fi bid'ah. Hawa wao huwabidiisha maulama, hawa ghulatu tabdhi huwabidiisha maulama kwa kile kitendo cha kuingia kwenye bid'ah. Waqad yubaddi'una al'alima almujtahida, na wakati mwingine wanambidisha alimu mwenye ijtihad liwuquhi fi khata, kwa sababu ya kuingia kwake kwenye makosa. Kwa mfano kuna bwana anaitwa Shamsuddin, Muhammad Shamsuddin. Huyu bwana inaonekana ni Msuria, na nadhani Muhammad Bachu anamuiga yeye na maslaki yake ndio maslaki yake pia, utaratibu wake ndio utaratibu wake, ananakili mambo mengi kutoka kwake. Na huyu Muhammad Shamsuddin ni takfiri, yeye anamkufurisha Suyuti, anamkufurisha Nawawi, anambidisha Nawawi, lakini Suyuti amemkufurisha, anambidisha Nawawi, Ibn Hajar, na yeye anasema mimi siwezi kumfuata au kusema fulani ni imam na kati ana bidaa. Siwezi kusema Nawawi ni imam na hali ya kuwa na bidaa, kwa sababu hawezi kuwa imamu kwangu mimi sikuwa mtu ambaye alikuwa kwenye sunna. Sasa sisi tunamtahadharisha yeye pia Muhammad Bachu kwamba huko unapokwenda usipotahadhari sahihi mapema, wallahi wa billahi utakuja kuingia kwenye shimo ambalo huwezi kuja kutoka, kwa sababu usomaji wako umekuwa ni usomaji wa kwenye mitandao. Unaangalia nani kazungumza, Muhammad Shamsuddin kamzungumza Suyuti hivi na hivi na hivi, kataja kitabu hiki, kataja kitabu hiki. Naam, haya makosa yapo, lakini maulama wa kisalafi wametaamali vipi na makosa haya walioyafanya hao maulama? Si mnaelewa pointi ya msingi ni hapa. Kwa hiyo pointi ya msingi ni hapa. Sisi tuna misingi utaichukua kwa maulama, si uje usome maneno ya Alimamu Suyuti na makosa yake ambayo sote tufahamu Suyuti ana makosa, alafu ukasome vitabu vya Alimamu al-Mujaddid kuhusiana na yale makosa kama mtu huyo anakufuru, alafu mkufurisha au umbidishe Suyuti kwa makosa haya. Sasa wewe hujadhibiti misingi vizuri. Tizama maulama wanavyoelekeza mambo haya. Huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye vitabu vyake hajamtaja Suyuti kwa vile unavyomtaja wewe. Wewe unachukua maneno yake unataka kumhukumu kwa. Kwani alikuwa hamjui Suyuti? Hawa maulama hapa nyuma wote walikuwa hawamjui Suyuti, hawajui kama ana makosa. Jawabu, imani ndiyo walikuwa wanafahamu na ndiyo sawa. Wamesemaje wao? Maelekezo gani wanayatoa maulama?
Hasa hasa wa zama zetu, kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Muhammad Aman al-Jami. Na shubha hizi hizi na talbisi hizi hizi wameshindwa kuzifahamu Ansar Sunna wanaharakati, wakataka kutumia misingi hii hii na njia hizi hizi kuwagawa masalafi. Mbona nyinyi hivi? Mbona mnasoma vitabu vya Suyuti? Mbona mnasoma vitabu vya Nawawi? Kwa maana tuwakubali mashehe zao wa kihizbi pia wenye makosa. Ndivyo wanavyofanya maansar wanaharakati, wakitajia hawa maulama na makosa yao. Unawaona kama wanakwenda wanaidifai haki, wanaipiga vita batil, lakini kumbe muradi wao ni kuidifai batil na mashehe zao na uhizibia wao. Wao wanataka kuwagawa masalafi. Na mara nyingi majambo kama haya yanapokelewa na akili salama na mioyo ambayo imesalimika safi, kwa sababu wao wanazungumza kwa awatif na hisia. Watu wa batil mahizbi wanapozungumza, hawa maansar sunna kina Barayani, kina Bachun na wenzao Ansar sunna hawa Arusha na sehemu nyinginezo, wanapozungumza wanazungumza kihisia. Kuna watu wamebeba bendera, wao ni kuwatoa watu, lakini watizame kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, hawa walikuwa wanatofautiana lakini hawajawahi kugombana. Chukua kadhia hii anaibandika hapa. Sasa mtu wa haraka akiangalia, mbona kweli? Sasa mara nyingi pia vijana wengi wa kisalafi wamepewa mtihani wa kupenda kuchokonoa na kufuatilia audio zao mahizi. Halafu utaona na kutumia message, sasa hapa inakueje hapa? Jamaa akazungumza. Wewe si umesoma misingi ya dawa? Si umeambiwa haifai kuwasikiliza watu? Sasa mashekha wanafanya kazi ya kufua na kusafisha, wewe unaenda kufanyaje? Unachafua alafu unakuja tena. Sheikh, hapa inakueje hapa? Basi ziko nyingi sisi tutatumia. Sisi tumefanya majawabu ya kielimu kwa mujibu wa maneno ya maulama. Lakini mtu anachokonoa chokonoa na hana misingi ya kufahamu masala hayo, kaleta jambo lingine tena, sheikh, tunaomba umjibu bwana. Wewe nani kakwambia uende na umesoma misingi sahihi ya dawa salafia, haifai kuwasikiliza mahizbi? Sasa vijana wengi wako hivyo kisalafi. Sasa wakati mwingine mashekhe wanaona hawa hawana haja ya kujibiwa. Sasa wewe unadokodoko unapata tabu. Si usikilize dawa salafia uende mbele, Allah amekuwafikisha kwenye njia sawa. Sasa tahadharini vijana wa kisalafi. Wengine hata majawabu sisi tunayotoa dhidi yao hawasikilizi kabisa. Wao wanawasikiliza hao mahizbi tu. Sasa dawa salafia inatuhitajia, dawa salafia sisi tunaihitajia. Dawa haituhitaji sisi. Sisi tunahitajia dawa salafia. Kwa hiyo ukiuchafua usalafia wako utajua wewe mwenyewe, kwa sababu usalafi umejipanga kwenye misingi madhubuti. Usiende huko, usikilize huko, usiwasikilize hawa. Maulama wakubwa walikuwa wakisomewa maneno na watu wa batil, walikuwa wakiweka vidole kwenye masikio yao. Sasa wewe ambaye ni dhaifu katika maarifa, kitu gani kinakupeleka kwenye kusikiliza batil? Bado kuja kuwasumbua mashekhe na kuwashughulisha mashekhe. Sasa tutahadhari na hili jambo. Kwa hivyo narudi pale pale kwamba sisi tufahamu kwamba hawa maulama wana makosa, wameandika kwenye vitabu vyao. Lakini je, maulama wa kisalafi wamewapima vipi hawa na wanafahamu mambo hayo? Unajua wakati mwingine Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah watu wa batili wanamzungumza vibaya sana, lakini wallahi ni mtu ambaye ukimtizama ile huruma yake na vile anavyokwenda kwenye misingi madhubuti, anavyotaamali na watu wa batili, Hawa wengineo ni ashaira, wengineo ni watu masufi. Anavyotaamali nao hawakufurishi mpaka asimamishe hujja juu ya shirikiyati zao, au asimamishie hujja. Wakati mwingine anazungumza wazi kwamba mimi siwezi kuwakufurisha nyinyi masufi kwa sababu eti 1 2 3 4 5, kwa sababu naamini nyinyi hamjafahamu, hamjafikiwa na haki. Lakini lau mimi ningeyafanya haya mnayofanya nyinyi, mimi ningekufuru, kwa sababu mimi nafahamu. Kuangalia dawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni dawa iliyobeba maarifa na rahma na kuyaweka mambo mahala pake. Si kama dawa ya hawa kina Muhammad Bacho, dawa ya kuparamia, kwa sababu yetu umekuta kuna batili kitabu fulani, yeye akasema hivi, Suyuti kakosea hapa, kakosea hapa, kakosea hapa, alafu akachukua maneno ya Imam al-Mujaddid uje umbidishe Suyuti rahimahullah au Ibn Hajar au Nawawi. Ma hakadha turadu al-iblu ya Saad. Sasa nitataja baadhi ya maneno ya maulama machache sana kuhusiana na hawa maulama hao ambao nimewaashiria hapa. Lengo ni kuwapa masalafi misingi madhubuti ya kutaamali na shubuhati za mahizbi maansari kwa ujumla, na baadhi yao ambao yalbasuna libasi salafia, waliovaa mavazi ya kisalafi na wao ni mahizbi. Nitaje maneno ya kamati ya Lujnatu Daima ya fatawa, wana maneno mazuri sana kwa juzuu ya 3 kurasa 241. Kamati ambayo ikiongozwa na Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala na Sheikh Abdurrazzaq Afifi na Abdullah bin Qaud. Wanasema hawa maulama, موقفنا من أبي بكر الباقلاني والبيهقي وأبي الفرج ابن الجوزي وأبي زكريا والنووي وابن حجر وأمثالهم ممن تأول بعض صفات الله تعالى أو فوضوا في أصل معناه. وسمى موقف يات سيس أهل السنة، موقف يات سيس أهل السنة kuhusiana na Abi Bakr al-Baqillani na al-Baihaqi, Abi al-Faraj ibn al-Jawzi, wa Abi Zakaria an-Nawawi wa Ibn Hajar na mfano wao kama kina Suyuti na wengine, mimman ta'awwala ba'd sifati Allah ta'ala, miongoni mwa wale ambao wamefanya ta'wil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au wakafanya tafwidh, wakaegemesha maana na uhalisia kwenye asili ya maana yake. Hawa maulama hawa annahum fi nadharina min kibari ulamai, annahum fi nadharina min kibari ulamai almuslimin, ni katika wakubwa maulama wa Kiislamu. Angalia maulama wanasema hawa ni maulama wakubwa na ni maimamu, lakini takfiriyun kina Muhammad Shamsuddin hawa ambao kina Muhammad Bacho wanawatizama na kuwaiga wao, wanasema hawa si maimamu kwa sababu hawezi kuwa imamu kwangu isipokuwa yule ambaye hana mikhalafa, hana bid'a, hajafanya bid'a. Kwa maana kina nao si maimamu, lakini maulama wanawaita ni maimamu. Nafa Allahu al-ummata biilmihim, ambao Allah ameunufaisha umma kupitia elimu yao. Farahimahumullahu rahmatan wasi'ah wa jazahum anna khayral jazaa wa annahum min ahli sunnah fima wafaqu fihi as-sahabata radiyallahu ta'ala anhum. Na hakika wao ni katika maulama wa sunna katika yale ambayo wao wamewafiki masahaba wa a'immatu salaf na wa a'immatu salaf, na wao ni maimamu na ahli sunna katika yale waliowaafiki maimamu wa kisalafi Fil quruni thalatha, kwenye zile karne tatu, allati shahida laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khairi, ambao amewashuhudilia Mtume sallama kuwa wao wako kwenye khairi zile karne tatu zile. Kwa maana hao maulama hao kina Ibn Hajari, kina Nawawi, kina Al-Baihaqi, kina Ibn al-Jawzi na mfano wao hao kina Suyuti, ni katika maimamu ahli sunna. Wa annahum akhtau fima ta'awwaluhu min an-nusus au min nusus sifat, na hakika wao wameteleza, wamekosea kwenye yale ambayo wamefanya taawili katika nususi za sifa. Wa khalafu fihi salaf, na wao wamekosea kwenye yale waliowakhalifu salaf wa immatu sunna, na katika yale waliowakhalifu maimamu wa sunna. Hapa tusema wamekosea, hatuwafanyi mujamala, hatuyasahihishi makosa yao. Ndio maana kwenye makala zetu tutasema kwamba sisi hatujatofautiana kunako kwamba Suyuti ana makosa au hana, lakini ni ipi mizani ya maulama kunako hawa maulama? Si kuja kuwatumia hawa maulama kutaka kuipasua safu ya masalafi, au kuwatumia hawa maulama na zalati zao na makosa yao kuitetea batili, kuwatetea watu wa bid'a ambao maulama wamewazungumza ni watu wa batili. Na huu msingi nitakuja kuutaja huko mbele, ya kwamba wanaozungumza kuhusu kupewa udhuru walioingia kwenye batili na bid'a ni maulama, na wanaowahukumu baadhi ya mashekhe walioingia kwenye batili ni kina nani? Ni maulama, si nyinyi. Hao kina Sheikh Rabii, hao kina Sheikh Al-Albani, kina Muqbil, kina Al-Jami na wengine, wao wanafahamu makosa ya kina Ibn Hajar, kina Nawawi, kina Suyuti. Maa dhalika wamewapa udhur kwa sababu ya msingi ambao wako nao, tunatakana kufahamu sisi. Lakini hawa maulama hawakumpa udhuru Muhammad al-Imam kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu wao pia ndio wamepima kwamba makosa yake yule hana haja, hana haki ya kupewa udhuru yule. Yule ni hizbi, ni mubtadi dhal, tunamtahadharisha yeye na wale watakaomtetea yeye. Kwa maulama ndio wanayafanya hayo, si sisi. Mpaka eti mtulazimishe kwamba haya mbidi shena huyu, mbona huyu kadhaa, mbona Suyuti hivi. Sisi tunataka mrudi kwenye misingi ya maulama. Maulama wanazungumzia vipi hizi kadhaya, haya mambo wanazungumzia vipi? Nadhani ninavyokwenda panaeleweka biidhnillah. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika fatawa Liqa'at al-Bab al-Maftuh kwenye swali la 9 aliulizwa pia kunako kadhia ya baadhi ya mashekhe na maulama walioingia kwenye bid'a kama vile Ibn Hajar, Nawawi, kina Zamakhshari. Akasema huyu Zamakhshari huyu kwake yeye yajulikana kuwa alikuwa ni Mu'tazili, na yeye mchango wake mkubwa kwenye batili ni mkubwa zaidi. Kwa maana huyu ni Mu'tazili, hawezi kufananisha na kina Ibn Hajar. Lakini hawa kina Ibn Hajar, kina Nawawi na mfano wao ambao wana juhudi kubwa na wana mchango mkubwa kwenye dawa salafia na kwenye kuinusuru sunna wa muharabati bid'a, hawa Sheikh akawazungumza akasema, lakin hunaka ulama'un mashhudun lahum bil khair, wako maulama ambao wao wameshuhudiliwa kwa khairi. La yantasibuna ila ta'ifatin muayyana, wao hawakujinasibisha kwenye kundi maalumu kwamba mimi ni Mu'tazili, mimi ni Ash'ari hivi, min ahli albid'ah, lakin fi kalamihim shay'un min kalami ahli albid'ah, lakini kwenye maneno yao hao maulama kuna kitu katika maneno ya watu wa bid'ah, mithli Ibn Hajar, Nawawi. Fa inna ba'd as-sufahai qadahu qadhan taman mutlaqa, baadhi ya wajinga wamewajeruhi na kuwasema vibaya kwa itlaq.
Wayaqul Ibn Hajar Ash'ari, na anasema Ibn Hajar ni Ash'ari. Wa hadha ghairu sahih, na hii si sawa. Fahadhani rajulan, hawa watu wawili, yani Ibn Hajar na Nawawi, bidhati, kwa dhati hawa wawili, ma a'lamu al-yawma ahadan au anna ahadan qaddama lilislam fi babi ahadith ar-rasul mithla ma qaddamah. Hawa wawili leo sifahamu kuna mtu ambaye ameutangulizia Uislamu na kwenye kunusuru sunna mfano walioyatanguliza hawa wawili. Kwa hiyo ukiwatizama kina Nawawi, kina Ibn Hajar, kina Al-Baihaqi, kina Suyuti, juhudi yao ni kubwa kwenye kuinusuru sunna, tofauti na baadhi ya maulama ambao wao ni maulama wa kibid'a, ambao wao maisha yao yote wakinusuru batil, wakinusuru bid'a, na walikuwa wamejiunga wana makundi maalum wao wanajinasibisha nayo. Tofauti na hao, hawa juhudi zao na malengo yao ni kuinusuru sunna wa muharabatul bid'a, na umri wao mkubwa wameutumia kwenye kupambana na batil, wakaingia kwenye makosa na jitihadi zao hizo. Lakini hawa kina Zamakhshari na wengine, hawa wao juhudi zao kubwa waliziangamiza huko kwenye batili na bid'a, hawawezi kufananishwa na hao. Kadhalika kuna maneno ya Sheikh Al-Albani anasema ni katika dhulma kusema kwamba Ibn Hajar na Nawawi ni katika watu wa bid'a, ni dhulma kubwa sana. Lakini kuna maneno ya Al-Allama Al-Fawzani pia. Sasa kuhusu Al-Allama Suyuti, hasa hasa ya Suyuti au Al-Asyuti, Abdurrahman ibn Abi Bakr Al-Asyuti au Suyuti, kama alivyoeleza al-Imam Shawkani katika tarjama yake katika Al-Badr at-Tali juzu ya kwanza kurasa 328, akasema al-Imam al-Kabir sahibu tasanif, ni mwanachuoni mkubwa huyu, ni imamu mkubwa, sahibu tasanif, tena mtu mwenye kuandika, ni ameandika vitabu vingi sana. Kisha akataja baadhi ya maneno ya al-Imam as-Sakhawi. Qala fa inna as-Sakhawi fi dhawi al-lami wa huwa min aqrani tarajjamahu tarjamatan mudhlimah ghalibuha thalbun fadhi wa sabbun shani. Al-Imam as-Sakhawi amemfanyia tarjama kwenye kitabu chake, amemfanyia tarjama kwenye kitabu chake Adhawu Lami, na yeye ni katika makarina wake, waliishi zama moja, lakini amemfanyia tarjama al-Imam Suyuti tarjama ambayo inagiza ndani yake, na amemsema maneno amemsema kwa maneno ya dhulma na matusi mabaya, tena akampunguzia heshima yake, wa intiqas wa ghamt limanaqibihi tasrihan wa talwihan, wala jarama fadhalika dabuhu fi jamii alfudala, wala hakuna lawama kwake, yani hilo sio jambo la ajabu kwake Sakhawi, kwa sababu hiyo ndiyo njia yake kwa wengi katika maulama. Kwenye kitabu chake hicho anapofanyia tarjama baadhi ya maulama, anawasema maneno yanafanya ziada na ghuluu kwenye kuwasema maulama, na kwa sababu waliishi zama moja, walikuwa wakishindana katika baadhi ya fani, na kuna msingi pia ambao msingi huu wakati mwingine watumika kwenye mahala ambapo ni sahihi kwamba kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya walioishi zama moja, makarina kwenye talab na kwenye dawa, wakati mwingine wanasemana maneno ya ziada. Kwa hiyo hawa maneno yao wakati mwingine inabidi yasipokelewe. Kwa hiyo kuna wakati As-Sakhawi anamzungumza Suyuti kadha, pamoja na kuwa mwanzo alikuwa akimsema vizuri wakati alikuwa akisoma kwenye mikono yake Suyuti. Kwa mfano kwenye kitabu cha At-Tibar Al-Masbuk amemzungumza vizuri sana Suyuti, Lakini baadaye, baada ya kuanza Suyuti anajitegemea kwenye fani mbalimbali, As-Sakhawi akaja akamzungumza maneno kwa maneno, akamzungumza Suyuti kwa maneno makali sana, hasa hasa anazungumza kwenye masala ya fani na madai kwamba anadai yeye ni mujtahidi, yani Suyuti akawa anazungumza kwa ukali sana kwamba anadai kadhaa, yeye hana kitu na mfano wake hivi. Na Suyuti kadhalika naye anaandika dhidi ya As-Sakhawi akimsema vibaya As-Sakhawi. Hawa ni makarina, walikuwa wakishindana kwenye fani wakasemana, ambao maneno yao kunahitaji umakini sana kuyachunguza maneno yao. Kwa hiyo lazima lifahamike pia hili. Lakini hawa kina Ash-Shawkani waliokuja wakamfanyia difai Suyuti katika baadhi ya mambo, hasa hasa aliyozungumza Sakhawi, wakamtetea kwa sababu wanafahamu hali ya Suyuti na Sakhawi hali yake. Achilia yale ambayo kweli Suyuti yeye kaingia kwenye makosa. Haya sisi tutazungumza, tutataja maneno ya ulama bil khususi hapa, tutanukuu maneno ya ulama matatu au mawili. Al-Imam Suyuti ana juhudi kubwa na mchango mkubwa kwenye kuihami sunna, na ameandika vitabu vingi kwenye kuihami sunna wa muharabati bid'ah, na kuipiga vita bid'ah. Kwa mfano Suyuti ana kitabu cha I'lamu al-Arib akizungumzia bid'a za maharib, za mihrabu hizi, kuweka mihrabu hivi vijitumbo hivi kwenye kibla vinawekwa. Ana kitabu ameandika risala akiyafanyia radi masala haya, akizungumza kwa elimu kabisa, na ameashiria haya Sheikh Al-Albani katika Silsila Dhaifa. Miongoni mwa wanaoashiria juhudi za Imam Suyuti katika kuidifai sunna na muharabati bid'a, na kwamba yeye ni tofauti na hao wengine katika maulama wa kibid'a ambao hawawezi wao kupewa udhuru kwa sababu ya juhudi zao kubwa ni kuinusuru batil na bid'a. Suyuti ana kitabu amekiita Tahdhirul Khuwas min Akadhib al-Qusas. Kwenye hiki kitabu ameandika tahdhir kuhusiana na uongo wa watu wanaozungumza visa. Akazungumza maneno mazuri sana na batili nyingi ambazo zinapitishwa na watu wa visa. Kadhalika al-Allama al-Imam Suyuti ana kitabu al-Ali al-Masnu'a fi al-Ahadith al-Mawdu'a. Kwenye kitabu hiki pia alikuwa anazizungumza ahadithi mawdhu'a na kubainisha sunna sahiha. Kwa tazama juhudi zake al-Imam Suyuti rahimahullah rahmatan wasi'a. Alafu leo uje umchukue Suyuti umweke mbele hapa uanze kumjeruhi, kumbidiisha Suyuti kwa sababu eti ana moja mbili tatu, au umweke mbele kwa lengo la kuwapasua masalafu au kuwatetea watu wa batil ambao maulama wamewahukumu kwa wao ni watu wa batil. Miongoni mwa wanaashiria juhudi za al-Imam Suyuti ni kitabu alichokiandika amekiita Haqiqatu Sunnati wal Bid'ah, au jina lingine al-amru bit-ittiba', al-amru bil-ittiba' wan nahyu 'anil ibtida'. Ndani ya kitabu hiki amezungumza maneno mazuri sana, maneno yanaashiria kuinusuru sunna na kuipiga vita batili na bid'a. Wa aqada fiha faslan, ameweka wa aqada fihi faslan, ameweka ndani ya kitabu hicho fasli akisema fil amri bilzumi sunna wal jamaa wan nahyi anil furqa. Kadhalika mbele yake fasli nyingine fi dhammi al bid'a wal ahwa, kuisema vibaya bid'a na ahwa. Akaweka fasli nyingine akasema al muhdathat, akataja aqsam al bid'a, vigawanyo vya bid'a na aina za bid'a. Akataja fasli kwenye kutaja mambo ya lahu na alghina, akasema min dhalika, katika bid'a ma uditha min as-samai war-raqsi wal-wajd, miongoni mwa bid'a Ni watu kucheza na kuimba na kuruka, kwa maana akitaja bid'a za masufi. Kwa hiyo sema wafailu dhalika saqitul murua, na anayefanya hivyo umurua kwake umeanguka. Wa mardudu shahada, na ushuhuda wake unarudishwa, haupokelewi, haukubaliki ushuhuda wake. Asi lillahi wa rasuli, huyu ni mwenye kumwasi Allah na mtume wake. Sasa maulama wa kisalafu wanapotizama juhudi za maulama kama hawa na umri wao mwingi wameutumia kwenye kuidify sunna, kuifanyia raddi batil na bid'ah, lakini wameingia kwenye makosa ima kwa sababu fulani. Sababu hizo tumeeleza katika baadhi ya majalis, lakini kwa sababu ya wakati nilipanga niwasomee maneno ya al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ash-Shatibi na wengine wakieleza baadhi ya sababu ambazo anaweza sasa akapewa udhuru mwanachuoni huyo kwa sababu ya hizo sababu. Wakaona kwamba huyu Asyuti na kina An-Nawawi na kina Ibn Hajar, kina Al-Bayhaqi, kina Ibn Al-Jawzi, hawa watabaki ni maulama wa sunna, na wao ndio tunawaangalia, tunawasikiliza wao, kwa sababu wao ndio maimamu. Kina Ibn Baz ndio maulama tuwatizama wao. Kwa hivyo wao kina Sheikh Ibn Baz rahimahullah na kina Sheikh Ibn Uthaymeen na maulama hawa wa zama zetu ndio wao ndio wanafahamu namna ya kutaamali na makosa ya hawa maulama ambao umri wao mkubwa na juhudi yao nyingi walitoa kwenye mchango wa kuinusuru sunna na kuifanyia radi batil. Kwa sisi tutarudi kwao. Na maulama ndivyo walivyo tangu zamani, kwa sababu wako maulama katika tabi'in, japokuwa kuna khilafu baina ya ulama, lakini mfano kina Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kina Said ibn Abi Aruba walinasibishiwa baadhi ya bid'a kama vile alqaul fil qadar. Lakini pamoja na hivyo maulama wananukuu maneno yao, wayahtajuna biaqwalihim, wananukuu maneno yao, wanajenga hoja kwenye kauli zao. Japokuwa baadhi ya maulama wanaona kwamba kunasibishwa haya maneno kwa wao hayajathibiti. Kusoma kwenye tarajim maneno haya yapo, lakini mahala shahidi ni kwamba wote ambao wanasema kwamba imma Qatada amenasibishiwa bid'a ya qadar, Said bin Abi Aruba na wengine, pamoja na kuwa kuna khilafu baina yao maulama, je, makosa haya kwa wao, mikhalafa hii ya kimanhaj imethibiti kwao au la? Lakini wote wanakubaliana kwamba hawa bado ni maulama wa ahli sunna, kwa sababu anatizama juhudi yao kubwa na mchango wao mkubwa kwenye kuinusuru sunna na kuidifai dini na kuitetea dini. Kwa hiyo hawa hawafananishi na watu wa bid'a, hawa wana mlango wao tangu zamani, maulama wanawapa hao. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala ana maneno yake anayozungumza, nitayataja kwa ufupi sana. Anasema rahimahullah ta'ala katika shariti, katika kaseti, akizungumzia fatawa za durusi na mfano wake, sema alipokuwa akiulizwa, je, hali Nawawi wa Suyuti min al-Ash'ira? Je, al-Imam an-Nawawi na al-Imam Suyuti ni katika Ash'ira? Sheikh akasema laisu min al-Ash'ira, hawa si katika Ash'ira, lakin lahum awhamun fi ta'wili ba'd as-sifat, lakini wao wana baadhi ya makosa kwenye kufanya taawili baadhi ya sifa. Walaysu min al-ashaira, lakini wao si katika ashaira, lakin lahum baadhi al-aghlat, lakini wana baadhi ya makosa. Sasa leo si kwamba eti Muhammad Bacho akaya atufundishe sisi labda Suyuti ana makosa haya na haya na haya na haya. Sisi nitakana tukufundishe wewe namna ya kutaamali na makosa haya, maulama wanaelekeza vipi. Alafu hawa mashekhe ambao watakuwatetea wewe, Je, na wao wanatetewa kwa mujibu wa misingi hii? Na nani anayefanya kazi ya kuwabidisha mashehe mujtahidun na kutaja udhuru wao? Nani? Ni wewe? Wallahi kuna wakati yule kijana anastahili maneno magumu sana, lakini kwa sababu si sawa kwenye rududi kufanya hivi, kwa sisi tunaenda naye hivi, kwa sababu ni kijana ambaye hana adabu na maneno ya ulama. Leo atamtaja Ibn Uthaymeen kwenye mambo yake, lakini kesho hatomtaka Ibn Uthaymeen. Na ndio ada ya Ansar Sunna wanaharakati. Lakini kuna kipengele nitakitaja hapo, nitahitimisha nacho kipengele hicho kwa lengo la kumfahamisha yeye na wasiojielewa mfano wake. Kwa Sheikh bin Baz hapa anasema Suyuti na Nawawi si katika Ashaira, wana makosa wameyafanya kwenye tawili, lakini wao hawaingii katika Ashaira kwa kujenga haya tuliyosema hapa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharh ya Al-Aqida at-Tahawiyya kwenye sharita ya kwanza, kaseti ya kwanza, akauliza suala na yeye akajenga maneno vizuri sana. Anasema rahimahullah ta'ala, fa idha qulna mathalan tahrifu ayati sifati an dhahiriha dhalal, tukisema kubadilisha aya za sifa za Allah kutoka kwenye dhahira yake ni dhalala, bila shaka ni dhalala. Fa alaina wahid وانتفخت أوداجه واحمرت عيناه وقال هل تقولون ابن حجر ضال والنووي ضال، وهل تقولون النووي ضال، هل تقولون السيوطي ضال؟ ايش نقول؟ Asema tukisema hivyo kwamba taharif, kubadilisha aya za sifa kutoka kwenye dhahira yake ni dhalala, anatokea mmoja wao anasema baada ya kuwa mishipa yake imesimama, macho yamekuwa mekundu, akawa anasema sasa je, mwasemaje kuhusu Ibn Hajar, naye pia ni dhal? Je, Nawawi ni dhal? Je, As-Suyuti ni dhal? ايش نقول؟ Ibn Uthaymeen anasema tutasemaje? Naqulu naam, qauluka huwa qaulu dhalal. Tusema naam, kauli yako wewe hizbi ndio kauli ya dhalal. Kauli yako wewe unasema Nawawi ni dhal, Ibn Hajar dhal, As-Suyuti dhal, ndio kauli ya dhalala. Amma huwa فإذا عرفنا منه النصح لله ولكتابه ولأئمة المسلمين، ama wao hao maulama tukishafahamu kutoka kwao nasaha lillahi, kwa maana wanafanya dawa ya aqida sahihi mara nyingi, walikitabi waliaimati almuslimin. Hapa sema hina naqul huwa mukhti, hapa si tutasema hapa fulani mwanachuoni fulani amekosea. Lianna alladhi yufahamu min lafdhi dhalali, kwa sababu tunachokifahamu kwa kauli ya kusema fulani ni dhal, nafahamu minhu alqadha wadham, tunafahamu kwa wewe unamjeruhi na unamsema vibaya huyo mwanachuoni. Wa nahnu qad natawaqafu fi wasfi bidhalal, sisi kuna wakati twasimama kwamba hatumwiti ni dhal au kumsifu ala dhalala, lakinna la nusawibuhu, sisi pamoja na hivyo hatusemi kwamba amepatia kwenye jambo hili. Wa in hasunat niyatuhu, hata kama itakuwa nzuri nia yake, idh la yakfi fi qabuli alhaqi husnu niyah, kwa sababu haitoshi kwenye kuikubali haki uzuri wa nia. Kwa maana sisi tunasema As-Suyuti hapa amekosea, lakini kusema ni Ash'ari ni dhal si kauli ya sawa. Kauli hiyo ni kauli ya dhalal, kwa sababu tumefahamu kutoka kwao an-nushu lillah walikitabi walirasuli waliaimmatil muslimin. Haya ndio ambayo tunayafahamu kutoka kwa hao maulama kina Suyuti, kina Nawawi, kina Ibn Hajar.
Sasa baada ya haya maneno ya kufahamu kwamba kumbe Suyuti ni katika maulamaa bado wako kwenye sunna kwa mujibu wa maelekezo ya maulamaa hawa, maulamaa zetu wakongwe wa dawa salafia. Tukishafahamu hili tutasema hivi, suala la kukufurisha na kubidiisha, kwanza hii ni haki ya Allah na mtume wake sallam, wao ndio wanahukumu jambo hili ni kufuru, jambo hili ni bid'a. Kisha maulama wa ahli sunna wenye fiqi wao ndio wanafahamu huyu ana haki ya kubidiishwa na huyu anaweza akabaki kwenye sunna. Ni maulama ndio wanafanya kazi hiyo. Si sisi hapa mpaka uje useme haya mbidisheni Suyuti. Sisi tunanukuu maneno ya ulama na tunakufunza wewe adabu ya kutaamali na maneno ya ulama, namna gani uyaelewe maneno ya ulama, namna gani uwahukumu maulama walioingia kwenye makosa, wakati gani wanabidishwa, wakati gani hawabidishwi. Upite kwenye misingi na maelezo ya maulama zetu sisi. Kwa kuwa na adabu na kuchukua akwali za maulama, kwa sababu wao ndio ambao wanayazungumza haya mambo ya takfiri na tabdii. Ni mwanachuoni gani anastahili kubidiishwa au kukufurishwa, wao ndio wanafahamu. Sisi tunanukuu peke yake, kwa sisi kutulazimisha sisi hapa. Kwa mujibu wa maneno haya sisi tumeona hukumu ya maulama kwa Suyuti rahimahullah ta'ala. Sasa hawa wengine pia ambao wewe unataka kuwatetea kwa kutaja makosa ya hao waliowazungumza, wao pia ni maulama. Ndio maana dawa yetu sisi ni dawa salima, dawa imesalimika, kwa sababu sisi tunajifunga na maulama. Kwa hiyo ikiwa As-Suyuti rahimahullah ta'ala amefanyiwa difaa na kubakishwa katika sunna na maulama wa sunna, hao hao kina al-Allama Muhammad Aman al-Jami, hao kina Sheikh Rabi, kina Sheikh al-Jabiri, kina Najmi, hao hao ndio wanafahamu kwamba Al-Hajuri ana elimu. Hao hao ndio wanafahamu Abul Hasan al-Maribi ana elimu. Hao hao wanafahamu Muhammad al-Imam ana elimu, lakini wakambidiisha kwa sababu mizani zao hazifanani. Sasa usije kwetu sisi kwanza kusema basi mbidisheni na huyu. Sisi tunaangalia maulama wetu wanasemaje, wao ndio wenye kuzungumza haya mambo. Sisi hatuko mfano kina Abu Zagari, hatuko mfano kina Abu Mus'ab ambao wanasema sasa mnapowabidisha watu na watahadharisha watu kuhusiana na fulani wataenda wapi? Wewe ulikuwa unamtahadharisha Al-Hajuri, unawatahadharisha watu na Al-Hajuri, ulikuwa unataka waende wapi na walienda wapi? Kwa hivyo hivyo tunawatahadharisha watu kutokana na Muhammad al-Imam, kwa sababu maulama wamemtahadharisha na wakamtahadharisha kila atakayemtetea Muhammad al-Imam, ambao ni hao tuliowataja, na ndio maudhui imetufikisha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo tuache kuhamahama mada, turudi hapa sisi, kwa sababu hao maulama waliompa udhuru Suyuti wameona kwamba huyu hana haki kupewa udhuru. Na haya nimeeleza kwenye sauti zangu nilizungumza kuhusiana na Muhammad al-Imam na uhalisia wa dawa yake katika majawabu yetu kwa Muhammad Bachu na majawabu yetu kwa Abu Zagar, tumeeleza utofauti wa Muhammad al-Imam na hawa maulama hawa. Sasa anakuja mtu anasema, mfano Muhammad Bachu anasema basi Muhammad al-Imam naye ni mujtahidi. Sasa sisi tunataka tuwaambie kina Abu Zagar wamjibu, je, Al-Hajuri naye ni mujtahidi au si mujtahidi? Sasa kwa nini mmekubali maneno ya maulama dhidi ya Al-Hajuri? Kwa hiyo wajibu haya maswali. Alafu sasa waje wapime sasa kati ya Al-Hajuri na Muhammad al-Imam. Je, wamezungumza na maulama tofauti? Kuna tofauti gani kati ya Al-Hajuri na Muhammad al-Imam? Kwa hiyo jambo litakana lipimwe hivi. Sitasema kwamba Miongoni mwa misingi mikubwa katika dawa salafia ni kulazimiana na maulama wa ahli sunna kwenye kadhia kama hizi. Wao ndo wanatoa ufafanuzi kuhusu Suyuti, Nawawi, Ibn Hajar, kuhusu Muhammad al-Imam al-Hajuri, kina Abul Hasan al-Maribi na wengine katika mashekhe ambao wamezungumzwa na wao, na sisi tukachukua tahadhari zao. Na wakati huo hatukusema basi na kina Ibn Hajari basi kina Nawawi, kwa sababu tulikuwa tunafahamu hawa ndio maulama wenye kupima mambo, wakiyatizama maneno ya ulama kina Ibn Taymiyyah, kina al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah, kina Ibn Qayyim na wengine. Kwa mimi maneno yangu japokuwa yamejifunga funga, lakini haya ninayozungumza naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie ni yenye kueleweka. Kwa hivyo sisi tulazimiana na maulama wa sunna kwenye maneno yao kuna kifaya. Hatuwezi kusumbuliwa tena na Ansar Sunna, mahizbi, wanaharakati kwenye kuwanusuru mashehe zao kupitia hao. Hawezi kutusumbua tena. Kwa hiyo mimi niishie hapa.